Kiongozi, unasema kwamba Shabani ameomba Yokohama, na kweli Yokohama ni uwanja ambao umeusahau sana kiongozi.
Ameomba Yokohama.
Abedi TV, jicho la nyumbani.
Acha niongee hichi wazi kwenye media.
Ndio.
Pindi nimeweka vile vyuma kwenye viwanja, iligharimu hela nyingi sana, hela nyingi, milioni kabisa.
Ndio.
Mpaka ukaona ni King Villa TV ikawa kama vile imesuasua kipesa, gharama kubwa.
Inasua. Okay. Ah.
Nikaona hapana, tukiweka sehemu tena vile, kuna baadhi ya vyuma tena vinaibiwa, vinachukuliwa na watu, vikanikatisha tamaa.
Wasiopenda maendeleo.
Sasa nikalazimisha kwamba kilabu, ukitaka uwanja wako ni ufanyie kazi, weka vyuma kilabu kama kilabu, kwa sababu ukiweka wewe yale mazingira utayatunza vizuri.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo nikaonana na Fizira, nikaonana na watu wa Manakali, wakaniahidi kwamba watafanya hivyo, lakini mpaka sasa hawajafanya. Lakini kijana Shabani akasema bana, kuna 150,000 nitaweka kwa kusapoti kuweka vyuma kwenye uwanja wa Yokohama. Kwa hiyo kilabu husika na chenyewe kiangalie kitaweka ngapi ili tupate vyuma, wewe uhusike na hiyo kazi.
Sawa.
Kwa hiyo ndio wito.
Sawa. Kuna swali ya mdau hapa ameuliza.
Ndio.
Amesema kwamba nikuulize kwa nini makosa ya marefari inaendelea kuwa mpaka sasa na wanapindisha sana sheria, hawasimamie sheria kama ipasavyo. Je, wewe kama mwenyekiti wa shirikisho ili utalizungumziaje na umelichukuliaje? Wanataka wajue kabisa upande wa marefari si ndo bado gemu inachezea pembeni.
Ni kweli taasisi au kitengo cha vikao hapa shirikisho ni waamuzi.
Kweli.
Tunafanya navyo vikao vya mara kwa mara kuwaweka sawa.
Ndio.
Ni kweli wana makosa mengi. Mtu anayebobea na kuelewa soka, ukienda uwanjani makosa kwa pasenti 100 wanakosea hata makosa 60%. Sasa ni kwamba tumechukulia haya makosa hivi sasa hivi tuna mfumo, mechi ikiisha ikiwa na makosa mengi au lalamiko nyingi, ikiwa na lalamiko nyingi au makosa mengi, tunaita Igweni Media au Igweni, sorry, Kasawa Media, tunaita na kompyuta hapa, tunatazama ule mchezo wote, ukionekana na mapungufu ya mwamuzi, kweli matokeo yatabaki kama yalivyo, lakini mwamuzi anaenda kwenye adhabu.
Ndio. Ndio. Au Kasako Cup. Media. Sawa. Lakini mwamuzi ndo ata.
Mfano, huyo aliyekuja kuchukua pesa ndio mwenyekiti wa mareferees, barua zimeshaandikwa tayari, kosa la Feba na KM Tetezi.
Ndio. Baadhi ya marefari. Okay.
Kwa nini golikipa apigane?
Alafu usitoe kadi nyekundu.
Namba 14 beki anapigana, unaenda mpa golikipa njano, kwa nini? Na ukienda kwenye FIFA board sheria 17, sheria 12, makosa na tabia mbaya, tayari ni tabia mbaya aliyoonyesha, faute comportement sportif. Ina maana ni lazima ampe nyekundu. Adhabu ya nyekundu watu huwa wanachukulia kama adhabu ndogo. Hapana, kimichezo ni adhabu.
Kubwa sana.
Na ndio maana hapa tulikaa kikao FEBA baada ya kulalamika, lakini pamoja na kulalamika, ripoti ya kamisa ilikuwa wazi kabisa. Ameongea vizuri. Baada ya kutokea yeye amedai kwamba hajaona, lakini kamisa alimuita akampa mrejesho kwamba hapana, yule kuna kosa pale. Na hivyo tuliazimia kwamba wale wachezaji wa KM Tetezi waondolewe kwenye mashindano. Barua imeshaandikwa kabisa tayari, lakini mwamuzi wakati naye aondolewe kwenye mashindano.
Moja kwa moja. Kwa nini wasiondolewe wote wanne kama kisi sheria inavyosema?
Wote wamna, hapana. Mwenye dhamana ya mchezo ni wakati, na tukio lilitokea yeye kwenye area zake, kwa sababu sheria zinasema hivi za soka, bao likifungwa, mtu wa kwanza mwamuzi wakati kumwangalia ni msaidizi wake wa upande ulioingia bao, na sehemu alipo lazima anyooshe, ikiwa ni bao halali mwenzake kamkubalia, ananyoosha pale pale, sio kwamba atageuza nini mgongo, hapana, ni pale pale ananyoosha, lakini akitazama wapi sehemu bao limefanya nini, limeingia.
Ni center. Okay. Ndio. Limeingia. Okay.
Hilo ni kosa kwanza, tulimuonyesha kwamba ulikosea kuwapa mgongo. Lakini pili, kosa lingine, umekataa, wenzako wamekuita, njoo, kuna mambo yamepitika pale, sawa hujaona, lakini ni makosa ya kadi nyekundu, nenda ukatoe, kwa sababu hao ndio wasaidizi wako kwenye mchezo.
Nyekundu.
Kwa nini ulikataa au kuwasikiliza? Hayo ni makosa kabisa. Huyu yeye mmoja ndo alitakiwa, kwa sababu wasaidizi wenzake walimwambia hicho. Ndio hivyo kabisa.
Sawa. Kiongozi, sisi tunaendelea kushukuru. Jamani, swali nafikiria swali la mdau tayari majibu yake yapo.
Tuhakikishie kwamba refa yeyote atakayekosea, mwamuzi yeyote atakayekosea, tunamwadhibu kabisa.
Ndio. Kiongozi, na kuna kitu ambacho nakikumbuka hapa. Haujaja na mfumo wa kufungia mashabiki wa matimu. Na wakati mashabiki na wenyewe wanakuwa wanakosea. Ni kwa sababu ya viwanja vyetu havina nani.
Kwa sababu ya viwanja. Ndio hiyo ndio jibu kabisa. Wewe angalia mtu hata aonyeshwe nyekundu, mshabiki anazunguka, anakaa nyuma, anaanza kuangalia tena game.
Na ule mfumo uliotangaza nafikiria ilikuwa mwaka jana sof. Mwaka jana ulitangaza mfumo kwamba inatakiwa kila timu ije na wale mashabiki wake na vitambulisho na nini na nini.
Hadi sasa hatujawahi kuona hata timu moja. Na ndio hapo sisi, ili ni kwamba timu itakayoleta vurugu mashabiki wake, na maana tunaifungia tu, inaondolewa kwenye ligi, tunaifungia, na wale wahusika viongozi wanapelekwa kama tulivyoongea na watu wa usalama.
Wewe unalisimamiaje kwanza? Lakini kwa sasa hivi kiongozi, usalama unakuwa mdogo sana upande wetu wa viongozi kama mapolisi, wasungusungu, watu waoni kwenye matimu na kwenye viwanja. Na hiyo inaonyesha kwamba Nyarugusu soka inaenda kueleweka na tutafika.
Ndio
Kwa sababu tunakuwa tunamaliza mchezo bila polisi, bila sungusungu, na watu wanaelewa na watu wanakubali kile kilichotokea.
mchezo kabisa.
Tutazungumzia huku nje, lakini tunaelewa. Wanabaki watu wachache sana kwa asilimia kubwa ambao bado wangali na vile vitu vya zamani. Hii upande wa usalama, wakati kuna mfuko unatengwa kwa ajili ya ulinzi, unaweza ukatuambiaje?
Ndio. Ni kweli nilikuwa Jumamosi Makere kuonana na watu wa MHA na Mheshimiwa Pasco Katona.
Ndio.
Nikaonyesha hilo. Pia nilikwenda ofisi ya Sungusungu, nikaonana na mkuu wa Sungusungu kambi. Nikamwambia tuombe support kwa sababu mlilia muongezeo masungusungu na tayari wameshawaongezea masungusungu. Kwa nini tuwakose viwanjani?
Okay.
Akasema kwamba ni ratiba ndo zinaingiliana, lakini tutajitahidi, tutaangalia nini cha kufanya. Nikaona labda wao, nikatenganisha sasa kwamba hii bahasha ya daraja la kwanza hiyo inaenda kwa mapolisi, lakini bahasha ya daraja la pili na la tatu inaenda kwa masungusungu. Labda hicho nilikiona kwa sababu nilikuwa nampa tu afande wa michezo ile bahasha kama polisi.
Ndio.
Inawezekana alikuwa afikishi kwenye masungusungu hapo.
Okay.
Lakini nafikiria kwamba tulivyoongea na Pasco, tukampigia Oscar Papa alikuwa Kigoma, akatuambia sawa, nikirudi tutakuja kulitengeneza hilo. Na hivyo nasubiria kabisa kwamba hivi karibuni litawekwa sawa la ulinzi na usalama.
Sawa sawa. Haya, kiongozi, kuna mdau na yeye ameuliza, anauliza hapa kwamba vipi maswala ya uchaguzi, nitakuja kulizungumzia.
Ndio.
Tutakuja kuliweka sawa kwa sababu najua kuna kipindi tushawahi kupiga na ukalizungumzia sana maswala ya uchaguzi. Haya, kuna swali nyingine anauliza kwamba vipi kuhusiana na mashabiki wa BD Mauzo Dragon kuingia uwanjani kushabikia pasipokuwa bao na kumsumbua mshika kibendera. Je, wale mashabiki wapo sahihi au? Hebu jaribu kuwaweka wazi kwanza mashabiki wa BD waelewe.
Mashabiki wa Mauzo Dragon kuingia ndani ya uwanja hata kujafungwa bao wanaingia.
Ndio, anasema hivyo.
Ndio. Nasema hivyo.
Ndio.
Ni kosa. Kimichezo ni kosa. Na ndio maana kuna ligi ya Kasa Cup. Mauzo iliadhibiwa 150,000 kwa mashabiki wao kuingia uwanjani.
Ndio.
Ndio. Na naamini hiyo ada wamelipa laki, nafikiria hapa shirikisho. Na tukaita uongozi wa Mauzo tukawaonya hatutaki mashabiki.
Kiwa nipata vizuri. Hatutaki mashabiki wa Mauzo Dragon kuingia ndani ya uwanja. Iwe half time, iwe mchezo unachezeka. Isipokuwa hapa kambini, kwa sababu bao timu yoyote bao likifungwa watu wanaingia.
Ndio.
Lakini tofauti na hapo, ina maana kwamba tutawafungia mashabiki wake kukaa sehemu moja kama wanavyokaa, ikiwa watu hubadilika. Hicho na kuhakikishia kwamba tumeshaita uongozi wao na wamesema wameliweka sawa. Tuliwaita kabisa uongozi wa mauzo, tukawaambia mashabiki wenu wasiingie kwa kipindi hiki na hiki na hiki, na nina imani kwamba watalitekeleza.
Anaongeza kwa kusema na kama sio sahihi, kwa nini wenyewe walitoka kuwa mashabiki bora wa Kasa Cup?
Hawajatoka kuwa mashabiki bora wa Kasa Cup kwa sababu hakujawekwa ada au kitita chochote cha timu ya mashabiki bora kwenye watoto wadogo, ndo lipo sasa.
Ndio watakuwepo. Okay.
Yes.
Sawa. Ndugu zangu wana spoti kambini Nyarugusu, tuko na kiongozi Abbé Mayele Kinois na ametuambia mengi sana. Najua mi kila siku nikiwa hapa nasemaga sitoishia hapa kuzungumza naye tu, huwa tutakuwa na vitu vingi na tutazungumza mambo mengi kwa kuwa bado tuko nafasi. Lakini kubwa zaidi tusisahau hili kwamba ni tayari ameshatuonyesha sura ya mpira hapa kambini Nyarugusu. Kinachotakiwa kikubwa zaidi sana ni support, kwa kumsapoti, kumuunga mkono, kumuonyesha na kumwambia pale alipokosea, kwa kuwa na yeye ni binadamu.
Yes.
Tusiendelee kutukana, kutoa matusi na nini, hapana. Bwana, na yeye ni mtu, kwanza ni mtu msikilivu sana sana. Huwa yeye ndo ajivunii madaraka yake, lakini angelikuwa ni mimi ndo niko hapa, wewe ungekuwa unaniona aje wewe? Unatoa hela kwa kuniona.
Baba.
Haya. Kuna mdau mwingine ameandika kwamba nikuulize swali kuhusiana na uchaguzi.
Ndio.
Mpaka sasa unaendelea kuwa rais wa chama cha mpira kambini Nyarugusu.
Ndio.
Je, maandalizi yako kuhusiana na uchaguzi kukoje? Alafu katika swali lake amesema hivi, kama mwenyekiti atajibu, kiongozi aidha mkuu wa kambi anasema kwamba hakuna bajeti.
Ndio.
Kama ndo majibu ambayo inatoka kule kwa mkuu wa kambi, hakuna bajeti. Kuna watu ambao wapo na wameshajitokeza kwa ajili ya kuweka bajeti, pesa zipo ili uchaguzi ufanyike.
Ni kweli. Au watu wajitokeze sio baya, niwahakikishie hicho.
Ndio. Ndio.
Lakini watu wakapendekeza kwamba hakutaweza kuwa uchaguzi wa chama cha mpira ikiwa bado uchaguzi wa nini wa viongozi wa kambi haujafanyika.
Haujafanyika. Okay.
Na tukatarajia kwamba mwezi wa tano huu mwezi wa tano uliobaki au wa sita kama alivyokuwa ametangaza mkuu wa kambi Manjenje Siasa kwamba kutakuwa na uchaguzi wa viongozi wa kambi.
Wa kambi. Okay.
Hilo jambo tena limekaa kimya. Na ndio maana hata bodi kuu ya michezo na yenyewe limekaa kimya.
Kimya.
Ni hicho tu.
Okay.
Hao watu wanatakiwa wadhaminie uchaguzi wa chama, wajiandae, wawe karibu tu. Muda wowote wakilitangaza ndipo tayari na mambo yataenda. Hapa mimi sing'ang'anie madaraka hapa.
Utagombea tena?
Lazima nigombee kwa sababu vijana wanalipenda hili tunalolifanya kwa sasa.
Fomu utachukua? Hivi kiongozi?
Ndio.
Aya, uchaguzi papu. Wewe nje, mwingine anaingia.
Ndio.
Ni maandalizi gani ambayo umeandaa ili ambaye atakuja hapa asikuje kupata tabu sana, apite pale pale kwenye wewe?
Yaani nitamtengenezea mazingira mazuri sana. Kwanza
Akikuita ufanye naye kazi, utakuwa uko tayari?
hapana. Hapana.
Kwa nini?
Siwezi fanya kazi sehemu nimefanya kazi.
Kama mshauri.
Hapana, naweza kuwa mshauri wa nje, sio wa ofisi.
Si ndio hivyo, si mshauri tu.
Akitaka ushauri hapo nipo ridhaa kumsaidia. Akitaka nimsaidie hiki na hiki, akija nyumbani nampa kabisa maelekezo. Hiyo ni kweli.
Bwana kiongozi anasema yeye yuko tayari kwa lolote, kwa vyovyote. Kama wewe unajiandaa na unaona eti utaweza, basi andaa mabomu yako, andaa ushawishi wako kuja kutushawishi sisi wanasoka ili tukuchague.
Ndio.
Vilabu vyote kambini Nyarugusu sasa hivi najua vinafika 106.
Ndio.
Sawa sawa, eh? Niko sahihi kabisa.
Daraja zote.
Daraja zote
Daraja la nne limeongezeka, ina maana vimezidi.
vimezidi, vitakuwa hata
Kama 130 ama hata 130 na.
ndo vitakuwa viko pale.
Ndio, lakini vingine vimechoka choka, lazima tutafanya sensa baadaye. Tutafanya sensa baadaye.
Haya, huyu mdau bwana hataki tumalize kipindi eh?
Basi
Ana swali yake, ana swali mbili hapa ameuliza. Anasema kwa nini kwenye kamati yako ambayo umemteua aidha umemweka kama katibu tena anasimamia nafasi ya ukamisa?
ndio.
Na ameongeza anasema kwa nini usirekebishe hilo? Mpaka sasa swala la katibu linatembeaje?
Mdau ni acha nimpongeze, ni yuko vizuri. Yuko vizuri, anafuatilia kipindi.
Ndio.
Sorry. Ni kweli kabisa huyu Kasikile tumemweka kama katibu wa shirikisho, tena ni kamisa wa mchezo.
Ndio.
Katibu wangu Elias ndio headmaster wa shule la msingi kwenye SEF. Sasa headmaster na ofisi nyingine itakuwa ni vigumu. Lakini Wema pia alikuwa katibu msaidizi, akawa ndo anahusika na mambo ya ripoti kwenye annex pale G3. Naye ikamshinda, hawezi kule, hawezi hapa. Nikawa ofisi mimi nabeba mzigo.
Ndio.
Makamu wangu mwenyekiti, yeye kazi yake yeye ni headmaster wa secondary Power Tulio pale Burundi yani. Utakuta ofisi sasa mzigo umenielemea mimi.
Ndio.
Sasa huwa mimi maisha yangu naishi sijui niko simple sana. Ningekuwa na uwezo wote ningewaandikia kwamba washiriki kwenye ofisi na nini na nini, katiba inaniruhusu kuwaweka hata nje kabisa ya ofisi.
Ndio.
Lakini nikaona hapana. Hata ukiangalia vizuri huwa tuna sign sehemu ya Elias Hatungimana kwenye faili zetu zote. Ina maana kwamba hatujamtoa, akitaka kurudi arudi. Nije na hili la Kasikile kuwa katibu, ni mtu ananisaidia kazi kubwa, lakini yeye mwenyewe nikamuuliza, vipi utabaki katibu utakuwa kamisa? Sasa hapana, mimi nitaendelea kuwa kamisa kwa sababu kwenye ukamisa kuna kazi nyingi, kuna kazi kubwa sana. Si kila mtu anaweza kwenda kumchukua awe kamisa na kuja kusimama hivi tunavyosimama sisi. Ni kama sisi tukikosa hapa kwa kazi ya ukamisa, michezo yetu haiendi vizuri hapa. Nikaona naye ni mtu muhimu sana. Kwa hiyo nimjibu tu kwamba nifanye nini? Sisi huwa tunaogopa kuchukua mtu mwingine na hapa hatuna mishahara. Ndio shida. Lakini ikiwa kunaweza kupatikana mtu atakayejitolea na ugumu wa maisha na ugumu wa maisha wa shirikisho, basi tunaweza kumtaka aje awe kamisa wa mchezo na Kasikile abaki kuwa katibu wa shirikisho.
Wewe kama kiongozi wa Kasikile unaona Kasikile anafiti sehemu gani kati ya ukamisha na ukatibu?
Kasikile sehemu zote yuko vizuri.
Anaweza eh?
Yaani sehemu zote yuko vizuri. Kwanza namuamini sana kwenye ofisi.
Kasikile hata shuleni alikuwa anafanya vizuri,
Namuamini sana ofisini. Na maana kwamba hata nikimwachia ofisi nitaikuta iko vizuri.
anajisimamia.
Na ni mtu sasa hivi anayeelewa sasa hivi masuala ya soka kwa sasa, ama masuala ya kiofisi, anayeibaiba kwangu ni yeye, anaweza kusimamia hata kuzidi watu wengine.
Kuna kipengele cha kutoa mchezaji bora wa wiki.
Ndio.
Wadau wametoa mapendekezo kwamba liwe linaenda siku ya mchezo wa kufuata, kama hivi huyu ambaye alichaguliwa wa R1 apewe siku ya mchezo ya kufuata, kama hivi tunaenda kumalizia wiki Jumapili, kabla huyu mmoja hajapewa yule mwingine ndo anapewa.
Ndio.
Aidha siku ya mchezo wake yeye anaweza akatangazwa, lakini siku ile timu yake inacheza anaenda kupewa zawadi yake uwanjani ili watu wote wamuone.
Ndio anaenda pewa uwanjani.
Mapendekezo yao wewe unayapokeaje?
Na hilo na liko vizuri, nalipokea kwa sababu hii ni trofei, natakiwa watu waone kinachotendeka, na hili tutakuwa ndio tunalifanya kwenye half time,
Sawa sawa. Okay.
kipindi cha mapumziko ndo tunatoa ile au kabla ya mchezo wao kuingia tu tunamtangaza pale, huyu tayari ameshatangazwa, lakini tunakwenda kumpa sasa ile trofea ili kukamilisha ile zoezi.
Hiyo zawadi ya mchezo. Okay. Ndio. Anapewa tu kukamilisha hiyo zawadi yake.
Wako vizuri wadau, tumelikubali hilo na tutalifanya kwenye mchezo wa R1 kwa sababu mchezaji yule DJ Zokora baada ya mchezo eti ameondoka, tukashindwa sasa siku ile kumpa.
Sawa. Okay.
Kwa hiyo tutakuwa tunamtangaza, lakini tunasubiri mchezo wa timu nyingine kesho yake. Tukimtangaza leo jioni, kesho kwenye mchezo jioni awepo kwenye mchezo wowote tutakao mlazimisha sisi twende kwenye mchezo fulani, ndo tutakuwa sisi na aende huko.
Ndio. Okay.
Yes, tutalifanya hilo kulingana na wazo la wadau. Huyo atakununulia chapati huyo jamaa.
Sawa kiongozi, nafikiria mambo ni mengi, tunaweza tukazungumza mpaka tukakunyima hata muda wa kufanya kazi, na umeniambia kabla ya kipindi yetu una kazi nyingi sana. Haya, Kwa haraka haraka, kombaini ya tarehe 20 kesho kutwa, kikosi kilichotajwa unaweza ukaniruhusu nikitaje kwa haraka haraka hapa eh?
Ndio. Taja kwa sababu hata mimi nakihitaji, kwa sababu naomba orodha yao sasa hivi kwenye ofisi ya kambi.
Sisi wengine ndo kazi yetu hii, tunakaa tunakulindia vitu vingine. Wewe kama utakuwa
Taja kabisa. Kwanza Baskila ameenda wapi?
unakikosa aiza unakosa, unaniambia tu kwa haraka haraka. Selection ya kambi ya Nyarugusu hapa, magolikipa ni Onana Alliance de Force Deza AB3B. Mabeki ni Denis Ekela huyu ni Dewinge Alliance de Force Denis Ekela CD3, Grade Bilombe Mlebwa Aki Mtetezi Jean-Marie CD3 na Sadiki R1 Sport. Hao ni mabeki. Viungo wakati Nasri Bilombe Chief Young Boys, Rodrigue Den Umoja, Jean Kaula Bilombe, Dona Alliance de Force, hapa anasema Mambwa kama Mambwa, Baraka Mosa, Hazard Chipukizi, Asensio Aben Simba. Hao ni viungo ambao wameteuliwa na mwalimu. Washambuliaji ni pamoja na Lebo Lebo Diwane, Pogba AB3 Abeye Nyuki, Samueli O3, huyu ni Arteta AB3, Mzaliwa Feba na Mikalos Alliance de Force. Na hawa ni wangapi tuangalie?
Wachezaji wangapi idadi yao?
Hawakuandika idadi ya wachezaji, labda tuhesabu tu hapa haraka haraka.
Hesabu baba.
1 2 3 4 5 6 mabeki, 1 2 3 4 5 6 7 8 viungo, 1 2 3 4 5 6 washambuliaji.
Watu 10 na ngapi?
6 8 wanakuja 14. 1 2 3 4 5 6, watu kama 18 hivi, 18 kwa 20 najua, lakini 18
16, ni 18. Kwa sababu tayari wanaomba idadi ya watu 25.
25
Ina maana inatakiwa kuwe wachezaji 16, makocha wawili, kwa watu 18, lakini marefarees 4 wa mchezo, watu 22 kamisa wa mchezo, watu 23, lakini kwenye chama cha mpira lazima kutokee watu wawili, haijalishi ni nani na nani.
25 nene. Kwa hiyo hapo kwa
Sasa na ndio maana nilikuwa napigia kocha anipe sasa idadi kamilifu wale watakaocheza kabisa.
okay.
Lakini mpaka hivi napiga simu yake haipatikani.
Haya, kikosi hichi unakionaje wewe kama rais wa chama?
Sorry, inapatikana hapokei. Ni kweli siwezi kuingilia maamuzi ya walimu walioteua kikosi.
Ndio.
Sisi tutakachokiomba na wadau kwa pamoja kwamba tuwaamini hao kama waliochaguliwa na walimu, na twende tukawashangilie. Zile vuvuzela zetu, zile amshamsha zetu ndio zitawafanya wao wawe na motisha na kucheza vizuri. Kikosi hichi sita comment kama rais wa chama, kikiwa na mapungufu sasa watangazaji nyinyi mko hapo na wadau labda ndo watachakachua ili tuangalie ni nini kinachoendelea.
Kwa kumalizia kiongozi.
Kwa kumalizia ni kwamba niombe wadau walioko kambini Nyarugusu na nje ya kambi kwamba tunawashukuru sana kwa tabia na hali tulionayo kwa sasa ya kuweza kuheshimisha mpira wa kambi ya Nyarugusu.
Ndio.
Tunavumiliana, tunabebeana mizigo, lakini mambo yanaenda vizuri. Kwa sasa mimi ni washukuru sana wadau. Pia nashukuru sana wadhamini wa vilabu kwa kuisapoti mara kwa mara vilabu vyetu kukuza vipaji na kutupa furaha jamii ya wakimbizi hapa Nyarugusu.
Ndio.
Mungu awabariki sana. Vile vile nitawashukuru sana wafadhili wetu wadhamini wa maligi mbalimbali. Bado tunahitaji kama Abedi TV ameshatuhakikishia atashawishi kiongozi ili achukue daraja la 4, lakini tunaomba na mwingine ajitokeze achukue wanawake, lakini bado shirikisho au jamii ya wakimbizi bado inaomba vifaa mbalimbali.
Daraja la 4. Ndio. Kweli.
Angalia hapa hakuna kompyuta, hivi ningekuwa nachezea kompyuta ingependeza sana.
Hivi wireless microphone kuzichaji kila mara, tungeomba hata nani atajitolea sola ya 100, hata betri ya 50, vitu kama na hivyo, mambo kadha wa kadha, ili tuinue mpira wa hapa kambi ya Nyarugusu.
Ndio.
Na huyu mtangazaji hapo wa Abedi TV anajiita kubandika na kubandua.
Na kubandua.
Na chama cha mpira wakati wa bwana Abbé Mayele Kinois ni ligi kubandika na kubandua.
Na kubandua.
Kwa hiyo timu yako ikiondolewa kwenye mashindano, wewe endelea na mazoezi kwamba muda mfupi tu tunaingia kwenye ligi zingine.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Abedi TV, tuko na kiongozi hapa, ni rais wa chama Abbé Mayele Kinois ambaye ameupiga mwingi. Kama gisi alivyosema, ligi zake ni bwana ni kubandika na kubandua. Ni swala la msingi sana. Kama timu likianguka iza likibaki kwenye ligi, usivunjike moyo, usikate tamaa, andaa mazoezi, ligi jingine inakuya ili mfanye vizuri. Na kikubwa zaidi ni kujua kanuni na sheria za soka ulimwenguni na hapa kambini kwetu, kwa sababu kanuni zinazidi kubadilika kutokana na ligi jinsi zilivyo.
Yes. Hapa kambi.
Usikuje kufanya mambo yako hapo afu baadaye uanze kuleta matusi kwa kiongozi. Na kingine ambacho natakiwa tukizingatie zaidi sana ni heshima ya madaraka, kumheshimu kiongozi wetu. Ameupiga mwingi jamani, tumpe nafasi ya kufanya kazi, na pale atakapokosea ni binadamu, tumshauri ili aendelee kufanya vizuri zaidi na zaidi. Usichoke ukikuwa na swali yoyote ile, wewe usiangalie eti mbona hichi kipindi kilinipita. Hapana, tutaandaa vipindi ni vingi na vingi na vingi na vingi na vinakuja kweli.
Karibu sana pia.
Kwenye akaunti yetu wewe nenda tu pale kwanza, usisahau kugonga kale kakengele, alafu pili ushuke tu pale ucomment, andika maswali yako yote yote ambayo unayo kuhusiana na masuala ya soka, mapungufu, mapendekezo, nini, mawazo. Tutamletea mwenyekiti, atajibu. Hata kama hatakuwa kwenye Abedi TV, anaweza kuwa kwenye TV nyingine, atajibu kutokana na kile ambacho wewe mdau utakwenda kuuliza. Bwana, unajua nini? Kuna misemo ambayo sasa hivi ipo. Ukiambiwa mambo mengi sana, alafu hayo mambo hutaki kuyaacha, lakini bado unayazingatia, bado unayakumbatia. Alafu pale wadau wanakuambia hapo bwana kuna madhara makubwa sana, lakini wewe unaona madhara mimi siache.
Madhara.
Ujue wewe pale unapata faida na kuna asali ndani yake, si ndio hivyo? Sijasemea mwenyekiti, mwenyekiti amefanya vitu vizuri. Hii ni misemo ambayo ipo na itakuwa inakuja kwa kila kipindi changu, ni lazima nije na misemo mitano na maswali mawili, ukiweza kujibu kuna zawadi ambayo itakuwa inakuja. Sauti ya Sana Maziwa, mzee wa kubandika na kubandua. Nyuma ya kamera yuko The King Santo, mzee wa burudani. Chao.
Abedi TV,